Hii ni serikali ya dhuluma, serikali ya mabosi na mabwenyenye. Hii sio serikali ya mama mboga bodaboda vile mnafanya hivi. Nyumba ya Gachagua peke yake 2.6 billion, 2.6 billion, 2.6 billion, na mimi nalala njaa. 2.6 billion, 2.6 billion, na mimi nalala njaa. 2.6 billion. Yes, mimi kama hakuna kulala niko bunge la wananchi Likoni. Hii ndio eneo bunge kubwa Mombasa, tena ndio pana na inajulikana kila kona, inajulikana tena nchi nzima, inajulikana mpaka kwa ulimwengu. Hii ndio nyumba ya kusema ukweli na nyumba ya kuchanua viongozi wote, uwe ni MCA hadi rais. Na kuna kukosoa na kutusi mtu. Hapa tunakosoa mtu. Ukienda vibaya tunakosoa hata kama ni rais. Ukienda vizuri tutakusifu hata kama ni rais. Mimi leo nashangaa hii bajeti ambayo imepigwa leo, hii bajeti imepigwa. Nashangaa bado, nasema nazidi kushangaa kama Mkenya wa chini. Na bado nitazidi kushangaa kwa hii one term president Ruto na Gachagua, one term president. Yaani hii term ya kwanza visanga vimeanza hivi, term ya kwanza watu wanapelekwa na maji, school fees, shule, wanafunzi wanafukuzwa kwa sababu ya school fees, barabara zimebomoka kwa sababu maji imeharibu, walimu ni, madaktari wanaandamana, wanataka pesa waongezwe. Lakini nashangaa na bado nazidi kushangaa 2.6 billion ya kutengeneza nyumba ya yani ofisi ya Gachagua 2.6 billion, hata sio million, na ni sio second term. Vitu kama hizi wangefanya second term. Tumekuwa na janga nyingi hapa. Kule Nyando watu wanapelekwa na maji, Homa Bay watu wanapelekwa na maji, Nairobi watu manyumba za watu zimebomolewa. Cha kushangaza zaidi zaidi kwa hii Ruto's president, watu wa damu ilibomoka kule sehemu za Mau Mau, Mai Mahiu imeua watu 40 something. Malipo ni 10,000 kumi kila mtu. Usaisikia wapi? 10,000 nafanya nini? Mimi 10,000 hata kwa budget ya nyumba yangu hata initoshi. 10,000. Mtu amefiliwa anapatiwa budget ya 10,000. Na hapa kutengeneza nyumba ya deputy president 2.6 billion. Ni nani ana advise hawa?
Ongea hiyo mambo ya chakula cha watoto.
Ni nani ana advise hawa in one mimi nasema, mimi naambia tu kweli. Hii serikali ya Ruto ni one term president. Hakuna cha kuongezea tena. Vile inaenda. Sasa hii mmeongeza ushuru, mnaleta budget zenu hapa. Sasa hii budget mmeleta hapa. Na sio budget hiyo. Kama Wakenya sisi tumekataa. Kila kitu mpaka mkate mnaongeza mkate. Na ulisema hii serikali yako ni ya mahasla. Hii ndio serikali ya mahasla. Uhuru wakati alikuwa uongozini hakufanya revolution ya vile mnafanya hivi. Mbona hizi nyumba mnataka kujenga mtengeneze in second term? Trump alienda one term na alikuwa na pesa na alikuwa na power na akaenda one term Trump. Kwa hivyo sisi hapa Kenya, Ruto vile tunakuona nyinyi na Gachagua vile mnafanya mambo yenu, mimi naona hii ni Ruto's one term. Ni one term kwa sababu hii sio serikali ya mahasla. Hii ni serikali ya dhuluma. Tena hii serikali ya mabosi na mabwenyenye. Hii sio serikali ya mama mboga bodaboda vile mnafanya hivi. Kila kitu ni tax, tax, tax. Tumekataa sisi kama Wakenya. Wakati ulikuwa unapiga kampeni ulikuwa unaahidi watu ati serikali yako ni ya mahasla. Hii nyumba ya Gachagua inatuhusu na nini? Unachukua pesa zetu 2.6 billion unatengeneza nayo nyumba. Kwani analala nje?
2.6 million
2.6 billion. Hata hizo nguo hizo Gachagua amevaa, nguo moja ni 100,000, nguo moja T-shirt yake ni 100,000, long yake ni 200,000, viatu ni 20,000. Alafu mnasema mlikuwa mna kampeni mkusema ni serikali ya mahasla. Nguo peke yake ni 100,000, nguo ya Gachagua peke yake ni 100,000. Eh? Kwa mimi hapo navaa nguo ya shilingi 20 50. Alafu mnasema tunataka kufanya magari revolution. Kwani hizo magari magari iko na shida gani?
Kwani sasa anatumia nini sasa hivi?
Eh?
Uliza anatumia nini?
Gari ambayo unatumia saa hii ni gari gani ambayo unatumia ambayo unataka mnatenga pesa sisi wa Kenya, mnatupiga tax, watu mnatengeneza magari. Magari gani? Ni Mahindra.
Anaenda
Hata kitambo tu mmoja alikuwa anatumia Mahindra na hakuwa anaongeza tax. Mimi kama Mkenya nimetoa maoni yangu, nimekasirika sana na nyinyi. Raundi ni first term Ruto's president na Gachagua. Alafu mnasikia kuna kitu pia sasa hivi mnaweza kuform hapo Mount Kenya ati one man one shillings. Wakati Raila alikuwa analeta one man au na Uhuru one man one shilling. Si mlikataa. Sasa hivi mnakuja ati one man one shilling. Eh? One man one shillings. Mmetoa wapi hiyo story? Si mlizima kotini mkiungana mkaizima hiyo one man one shilling. Na hii one man one shilling ilikuwa na faidi Mount Kenya, si hata watu wa Nyanza, si watu wa Coast, na mkaizima kule kotini na mkaungana na Ruto mkaizima. Sasa hivi mnasema one man one shilling. Mbona mnaenda hivi kesho mnaenda hivi, mnaenda hivi kesho mnaenda hivi? Aona sasa hii Gachagua vile naumiza sasa hii. Nyumba ya Gachagua peke yake 2.6 billion, 2.6 billion.
chakula
2.6 billion na mimi nalala njaa 2.6 billion. 2.6 billion na mimi nalala njaa 2.6 billion. Eh? 2.6 billion. Pesa ya money tax. Pesa ambayo haijatoka kwa mkono ya Ruto. Na huyu mwenye anafanya budget huyo. Huyo mwenye anafanya budget huyo anapendekeza. Ni nani anashawishi hawa? Moi alikuwa president, hakuna mlikuwa mnalalamikia. Kibaki akakuwa president. Uhuru akakuwa hatukulalamika hivi. Eh? Mmewacha mambo ya kutengeneza nyumba ya rais, mmeingia mambo na nyumba. Mimi nimekasirika sana mwenye na advice ili serikali ya Ruto. Nyinyi ni one term president na nyinyi wabunge. Nyinyi wabunge, nawaambia nyinyi wabunge, nyinyi wabunge.
wamenunuliwa.
Nyinyi wabunge. Linturi mwenyewe
Alinunua.
yeye mwenyewe alienda mbolea fake. Mama ananunua mbolea fake, mbolea ya mawe. Alafu Linturi anapendekezwa tena makosa, ni msafi kama pamba. Hii ni nchi gani tena? Ati Linturi ni msafi kama pamba, hana makosa, hana hatia. Hii ni Kenya gani? Niame niende nchi gani na sina passport?
Angalia, cheki.
Niame niende nchi gani na sina passport? Niende wapi? Linturi amependekezwa. Eh? Twende wapi sisi wa Kenya? Jamani, twende wapi? Na ukiongea ukisema ukweli ati wewe ni mbaya. Eh? Twende nchi gani? Nyinyi wabunge. Raundi wabunge wengi kwa hii serikali ya Ruto, wabunge wengi wataenda nyumbani. Nawaambia tu kweli, kama hakuna kulala, niko hapo Mombasa, bunge la wananchi Likoni. Wabunge wengi wataenda nyumbani. Tena wataenda nyumbani na Ruto wote na Gachagua. Mimi nimekasirika na nyinyi kwa sababu hamchukui maoni ya wananchi. Kwanza chukua maoni ya wananchi. Wananchi wanasemaje ndio mfanye mambo yenu.
Nyumba ilikuwa ishapangwa. Tuo tu alikuwa hawezi
Hata upeleke baba aende AU, ataenda AU mpige campaign. One term president. Tumekasirika kama wananchi.
Lakini sasa hii anasema
Hatupeleki vile unataka bwana. Peleka sisi vile wananchi sisi tunataka. Na hata kama mnasema mtaiba kura, raundi wa Kenya tutapiga kura kwa fujo tuone umeenda nyumbani. Tumekasirika sana. Huwezi kuamka leo uweke tax, kesho uweke tax, kesho kule uweke tax. Paka mkate ndio mimi nanunuanga mkate, mimi napenda unaniwekea tax. Ni uchungu sana kwa sisi kama Wakenya. Inaniuma kama hakuna kulala. Sisikii raha. Nyumba kule watu wana chakula kwa nyumba, kila mtu ana chakula kwa nyumba. Ha? Mimi naumwa sana. Na kama hii ndio serikali ambayo tulikuwa sema serikali ya mahasla, boda boda, mama mboga, mimi nimenyamba. Nimenyamba kweli. Kama hii ni serikali ambayo inasaidia hasla, mama mboga, boda boda, hii ndio serikali kwa inaidiwa.
Ni menyambo kwenu. Na wananchi mkiletewa kura ya maoni kuhusu hii tax ambayo inakuja, hii bill ambayo inakuja, kataa. Mpaka tafuta maoni yetu. Na lazima serikali isikize wananchi kwanza. Nimekasirika sana. Asanteni na muende huko.